Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambao unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena mwanamichezo niweze kukusogezea taarifa mbalimbali zilizotufikia leo mezani kwetu, lakini nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV na unapata taarifa zetu zote za msingi. Lakini kushukuru zaidi wewe ambaye umeweza kutuma comment yako, na mimi moja kwa moja nitakuwa nasoma comment yako kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Hivyo usibanduke mpaka utakapoisikia comment yako wewe mtazamaji. Lakini pia wewe ambaye hujasubscribe, basi nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Hakikisha unabonyeza subscribe, lakini pia unagusa alama ya kengele kwa ajili ya kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Karibu sana nikujuze taarifa mbalimbali, lakini kubwa zaidi nililokuletea ni kuhusiana na sasa klabu ya Wekundu Msimbazi rasmi imemtangaza mchezaji mmoja kati ya wale watatu ambao walisema wamesalia kuwatangaza rasmi baada ya kuwasajili. Mchezaji huyo ni nani? Basi habari hiyo niko nayo hapa na nitakuletea kwa undani zaidi. Lakini pia ikumbukwe Simba wameweza kung'ara pale nchini Misri baada ya kuweza kutoka sare ya bao 1-1, huku wachezaji wakionyesha uwezo mkubwa zaidi katika mechi iliyopigwa pale Misri dhidi ya Ismaily, timu ya pale nchini Misri. Hayo yote nimekuandalia mtazamaji wa Zoomer Online TV. Karibu sana niweze kukujuza taarifa hizo kwa undani zaidi. Karibu. Kumbuka kwamba siku chache zilizopita klabu ya Wekundu Msimbazi imekuwa ikisajili baadhi ya wachezaji ambao watatumika katika msimu wa mwaka 2022 2023, na sasa rasmi sasa wameweza kumtangaza mchezaji mwingine ikiwa ni baada ya kuwatangaza wachezaji kama Moses Phiri, lakini pia waliweza kumtangaza Augustine Okrah, lakini pia waliweza kumtangaza Akpan. Hao ni wachezaji wa kimataifa ambao kwa msimu huu wameweza kuongezwa kwenye klabu ya Wekundu Msimbazi. Na ikumbukwe Ahmed Ali, msemaji huyu wa klabu ya Wekundu Msimbazi, alisema bado wanaendelea kushusha vitu ambavyo vitaishangaza dunia, lakini vitu ambavyo pia vitakausha bahari, kwa maana kwamba bado wana wachezaji wengi ambao hawajawatambulisha rasmi, na alisema kwa idadi yao ni wachezaji watatu wa kimataifa ambao bado hawajatambulishwa. Sasa leo klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeamua kuweka wazi kuhusiana na swala zima la kumsajili huyu ni beki ambaye anakipiga katika timu ya Al Hilal. Hapa namzungumzia Mohamed Ouattara. Sasa rasmi habari za ndani kabisa zinasema kwamba klabu ya Wekundu Msimbazi imekwisha kumalizana naye na kilichobaki ni kuhakikisha kwamba wanaweka wazi sasa kwa mashabiki na wapenzi wa soka nchini Tanzania. Ikumbukwe Ouattara ni beki ambaye ameletwa rasmi katika kikosi cha Wekundu Msimbazi na kocha Zoran Maki baada ya kuweza kulipendekeza jina lake mapema sana pale alipoona kuna uhitaji wa kuongeza beki mmoja. Ouattara kwa sasa anakuja kushikilia ama kuijaza nafasi ya Pascal Wawa ambaye aliachwa na klabu ya Wekundu Msimbazi siku chache zilizopita na mpaka sasa haijajulikana ni klabu gani ambayo amekwenda kujiunga nayo. Klabu ya Wekundu Msimbazi imeachana na baadhi ya wachezaji akiwemo Rally Bwalya ambaye amekwenda kucheza katika klabu ya Amazulu ya Afrika Kusini, Pascal Wawa ambaye bado haijajulikana alipo, lakini pia iko mbioni kuachana na baadhi ya wachezaji ambao wanatumika katika klabu hiyo. Ikumbukwe kelele zimekuwa nyingi kuhusiana na nani ambaye atasajiliwa, lakini baadhi ya wadau ambao wamekwisha kusajiliwa wanaleta matumaini sasa katika timu ya Wekundu Msimbazi, na kwa sasa wadau wanapiga kelele kuhusiana na wafungaji ambao wapo katika klabu hiyo na wanatamani wawaone wakiwa wameondoka baada ya kutokuwa na msimu mzuri uliopita na kupelekea kupoteza kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kombe la shirikisho pamoja na ngao ya jamii. Hii ni Zoomer Online TV, endelea kusalia nami niendelee kukujuza taarifa hizi kwa undani zaidi. Tukiachana na taarifa hiyo, tuna taarifa nyingine kuhusiana na mechi iliyochezwa dhidi ya Ismaily ya pale nchini Misri, ambapo klabu ya Wekundu Msimbazi imeweza kutoa sare na klabu hii ambayo inashiriki ligi kuu nchini Misri. Aliyefunga goli pekee la Simba limeweza kufungwa na Austin Okrah, mchezaji huyu mgeni kabisa ambaye anakwenda kukifungua kitabu cha magoli katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Siku chache zilizopita kocha alinukuliwa akisema Okrah ni miongoni mwa wachezaji wenye vipaji na uwezo mkubwa, hivyo atamtumia kwa wingi zaidi ili kuendelea kumpatia nafasi ya kuhakikisha kwamba anailetea timu ya Wekundu Msimbazi ushindi. Huyo ni Okrah.
Ameweza kuonyesha kiwango chake kikubwa na ameweza kufunga goli la pekee ambalo limeweza kukubalika, lakini pia ikumbukwe bado wapo katika pre-season ama maandalizi ya awali ya kuhakikisha kwamba wanaweza kurudi Tanzania kwa ajili ya kuanza kushiriki ligi kuu, lakini pia ile michuano ya Afrika. Klabu hiyo ilikwenda rasmi siku 3 zilizopita na sasa inafanya mazoezi yake katika viwanja mbalimbali pale nchini Misri, na itakuwa na mechi kadhaa ambapo mechi ya kwanza imechezwa rasmi sasa dhidi ya Ismail, lakini pia ikumbukwe CEO wa klabu hiyo Barbara Gonzalez aliweza kuzungumza na kusema bado wanafanya mazungumzo na timu kubwa zaidi kuhakikisha kwamba wanapata mechi kadhaa zitakazowaimarisha zaidi katika msimu huu ambao wanafanya mazoezi kwa ajili ya kuanza msimu mpya. Kwa sasa wanazungumza na klabu ya Al Hilal, ingawa inaelezwa kwamba bado ligi yao haijaisha, hivyo wanapata ugumu kidogo wa kuweza kupata nafasi ya kuweza kucheza mechi moja angalau na timu hiyo ambayo inaongoza sasa katika ligi huko Misri. Hii ni Zoomer Online TV. Kwa uchache sana mtazamaji, naomba nipitie jumbe zile ambazo umeweza kuzituma ama komenti zako ambazo umeweza kuzituma moja kwa moja kupitia Zoomer Online TV. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Hakikisha unatuma ujumbe wako na mimi moja kwa moja nitakuwa nausoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Huyu anaitwa John Lamek anasema Mungu ibariki timu yangu ya Simba. Ameweza kuandika hivyo. Haya, asante sana John, nami nimesoma ujumbe wako kama vile ambavyo umeweza kutuma. Huyu anaitwa Muhammad Gulamali anasema safi sana, huyu Matola amefanya fitina fitina mpaka makocha wanaondolewa. Alipokuwa Pablo kocha wa Simba, wachezaji walikuwa hawachezi mpira. Alipoondoka Pablo na Simba, viongozi wali kidogo ujumbe wako hujauandika vizuri. Walipomwachia timu Matola, Simba walikuwa wanafunga magoli kuanzia mawili. Je, hapo fikirieni. Alipokuwa kocha mkuu huyu Matola alikuwa anahujumu timu, afadhali aondoke, akibaki tutaona huyu kocha mkuu ataondolewa. Haya, asante sana Mohamed Gulamali, nimejitahidi kusoma meseji yako kama vile ambavyo umeiandika. Huyu anaitwa Salmin Mtunze anasema Mo hana tatizo, wenye matatizo ni vyombo vya habari, hasa vile vya uchwara na watu binafsi ambao wamejikita zaidi kunako kufurahia migogoro. Kama kawa sisi ni Watanzania, umbea, uongo na drama na za kijinga ni sifa kwetu. Haya, umeandika hivyo Salim Mtunze, asante, nimesoma ujumbe wako sawa na vile ambavyo umeweza kutuma. Tuma ujumbe wako mtazamaji wa Zoomer Online TV, nami nitakuwa nausoma moja kwa moja. Nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV na unapata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka. Kwa sasa nikutakie tu utazamaji mwema na ufuatiliaji mwema. Hii ni Zoomer Online TV, baki salama.